Nayo kulingana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni siku bora kuliko siku zote. Au huenda mtu akajiuliza inakuwaje? Ulamaa wakasawazisha wakasema Ijumaa ni siku bora ndani ya zile siku saba ya wiki, na Arafa ikawa ni siku bora kwenye mwaka mzima. Wakati huo huo tukumbuke kuna Lailatul Qadr. Wakasema Lailatul Qadr ni usiku uliokuwa bora kuliko usiku zote. Ramadhan kawa ndo mwezi bora kuliko miezi yote. Zile usiku 10 za mwisho ndani ya mwezi wa Ramadhan ni usiku ziliokuwa bora kuliko usiku zote, na hizi siku 10 ambazo tuko ndani yake, michana yake ni michana bora kuliko michana yote. Na ulama wamekuwa wakituhusia sana kuanzia siku ya kwanza imeingia, tukithirishe kufanya dhikri, tukithirishe kufanya ibada, tufungeni sana. Na tumefika katika siku ya Arafa ambayo ni siku bora kuliko siku zote ndani ya mwaka mzima. Ndani ya siku hii anakuja Myahudi kwa Saidna Umar radhiallahu anhu, amwambia ndani ya Qur'ani kuna aya lau ingeteremshwa kwenye vitabu vyetu, ile siku ambayo aya hii iliteremka tungeifanya ni siku bora kwetu. Akamuuliza, ehe, ndo aya gani hiyo? Akamwambia, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Saidna Umar asema, wallahi hakuna isipokuwa najua aya hii iliteremshwa wapi, wakati gani, siku gani. Aya hii iliteremsha siku ya Arafa. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku hii alikuwa amesimama atoa khutba yake ya mwisho kwa Waislamu na akiwapatia nasaha Waislamu siku hii, ndani ya siku hii tukufu. Miongoni mwa zile nasaha ambazo Mtume alitoa siku hii, awaambia Waislamu, ayuha nnas, enyi watu, inna dima'akum wa amwalakum haramun alaykum ka hurmati yawmikum hadha wa fi baladikum hadha, au kama qala alayhi salatu wasallam, ya kuwa enyi watu, hakika ya damu yenu, mali yenu ni tukufu kwenu, ni haramu kwenu ukawa ni mwenye kumwaga damu ya Muislamu au ukachukua mali ya Muislamu, kama vile siku hii ni tukufu na ndani ya mji huu ambao ni mtukufu. Ikawa damu ya Muislamu imetukuzwa na mali yake vile vile ikawa imetukuzwa. Ikiwa ni mtu na tabia ya kuisoma Qur'an, utapata ndani ya Qur'an suratani badaat bilwail, kuna sura mbili peke yake kwenye sura 114 ambazo zimeanza na kalima hii wailun. Wailun maana yake ni onyo, ole wake, destruction upon, woe unto you. Na sura hizi mbili, wailun lilmutaffifin, na ya pili wailun likulli humazatin lumaza. Moja ikiwa yazungumzia mali ya watu, ya pili ikizungumzia heshima ya watu. Ili tupate furaha ndani ya maisha yetu na tuweze kuongoka na tuweze kupata furaha kesho akhira, ni lazima tujue respect na heshima yetu wenyewe kwa wenyewe. Tujue kuwa nitakapomuumiza Muislamu mwenzangu nitakuja kuulizwa siku ya Kiyama. Nitakapomwibia Muislamu mwenzangu nitakuja kuulizwa siku ya Kiyama. Basi tuangalie tusije tukadhulumiana kimali na kiheshima pia. Ni rahisi tukasema usifanye, na basi mtu akatoka akaenda, naomba unisamehe, nilifanya kitu kadha wa kadha.
Alafu kwa yule mwenye alifanyiwa ni vigumu. Ndio tukimwona Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya siku hii ya Arafa akaharamisha mambo mengi. Miongoni wa mambo aliyoharamisha na ni riba. Alafu akasema, akianza yeye mwenyewe akasema, kila yule ambaye anadaiwa na ammi yangu Abbas basi amesamehewa, kwa sababu katika zama za ujahilia ammi yake Mtume Abbas radhiallahu anhu alikuwa akikopesha watu na katika riba ya hali ya juu. Sasa Mtume asema kila yule aliyokopesha na ana pesa afa arudishe kwa Abbas radhiallahu anhu, amesamehewa. Anza yeye kutoa msamaha. Na ili tubadilike Waislamu, basi lazima tuzingatie, iwe tuna tabia tusiwe wenye kudhulumiana, tusiibe mali ya Waislamu wenzetu, na tuwe haraka wa kusamehe. Ndio kuna yule mmoja asema, mbona sipati furaha? Mbona watu hawapati furaha? Wanabadilisha manyumba kila siku, wanabadilisha magari kila siku, wanabadilisha simu zao kila siku, wanabadilisha mavazi yao kila siku, lakini mbona hana raha? Jawabu ni moja, hajibadilishi yeye kila siku. Yule mmoja amesimama mbele ya kioo, akaona uchafu kwenye kioo, akawa anang'ang'ana, asafisha kioo, asafisha, asafisha. Mwisho asema, nikagundua kumbe uchafu ule ulikuwa kwenye sura yangu. Sasa leo tuna haraka ya kutafuta makosa ya wengine, hadi ya kuwa labda kosa lile lipo kwetu. Na ndio yule mmoja akasema, kila unapoona kosa kwa Muislamu mwenzako, hebu tafuta kosa hilo, labda lipo kwako, ndio maana ukaiona kwa mwenzako. Tuna haraka ya kuibadilisha jamii. Mwanzo tujibadilishe sisi, watabadilika walio karibu yetu, kisha watafuatiwa na majirani zetu, na watafuatiwa na ile mji tuliokuwa nao na nchi, na insha Allah mwisho dunia nzima itabadilika. Lakini mwanzo badilika wewe na mimi. Miongoni mwa nasaha ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa katika siku ya Arafa, asema, enyi Waislamu, mcheni Allah inapokuja kuhusiana na wake zenu. Hakika mumewachukua kwenye amani, mumechukua amana. Tuangalie twaishi vipi na wake zetu majumbani, na tujue kuwa kuna siku na sisi pia tutakuwa na mabanati, tutatamani waolewe. Vile utakavyoishi na mke na mtoto wa mtu, basi fahamu huenda ukawa ndo sababu ya mwanao akaja akateseka. Sasa mcheni Allah, tusidhulumu. Kunao wale wenye kudhulumu, na si hapa tu. Naamini sauti hii itafika mpaka manyumbani. Tutaambia wake zetu na tunaambia wanawake wote, waheshimuni na waume zenu pia, kwa sababu mtakapowaheshimu na wao watawapatia. Ni mfano wa ule mpira ambao wa bounce, wallahi ukiupiga kwenye ukuta utakurudia mwenyewe. Sasa kuna mambo ambayo kwamba tumefundishana Mtume katika siku hii ya Arafa, mambo ambayo kwamba yatatengeneza dunia yetu kwanza, ikiwemo tuheshimiane na tusidhulumiane, jambo la kwanza. Alafu jambo la pili, ili tupate faida hapa duniani na akhera, Mtume akatuhusia na jinsi ambazo kwamba tutapata faida ya kiakhera. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, hadithi imekuja ndani ya Sunan Tirmidhi, ikiwa sijakosea hadithi 749. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, hadithi imepokewa na Qatada, Mtume asema kufunga siku hii ya Arafa, inni ahtasibu ala Allah, natarajia kwa Allah ya kwa yule mwenye atakayefunga siku hii au funga ya siku hii ya Arafa, an yukaffira sanata allati qabla Wa sanata allati ba'daha, ya kuwa Allah atamsamehe yule mwenye kufunga siku ile mwaka mmoja uliopita na mwaka unaokuja. Hebu tujitizame madhambi, kuna madhambi mangapi ambayo tutayafanya kila siku? Nani asiyetaka kusamehewa? Basi tujitahidi sana, isitupite siku hii, isitupite siku hii, tufunge ili tusamehewe. Na moja kati ya mafunzo ambayo tutayapata, waangalie wale mahujaji wamesimama katika uwanja wa Arafa, jua kali, wamesimama wanaomba dua. Na ndio ulama wakasema, basi hivyo hivyo ukimtizama yule ambaye yuko haji anajikataza na mambo yaliyokuwa halali, anafunga. Na siku hii hakuna dua iliyokuwa bora kama dua ya siku ya Arafa. Baadhi ya ulama wakasema ni dua itakayoombwa pale kwenye uwanja wa Arafa. Wengine wakasema lafdhi na kauli iliyotumika katika hadithi ni yaum, siku, si uwanja tu. Na ndio kuna wale waliotutangulia kama mfano kina Hasan al-Basri na wengineo, ilikuwa ikifika siku ya Arafa, ikiwa sijakosea hata Anas bin Malik radhiallahu anhu pia, ilikuwa ikifika siku ya Arafa, hata kama si mahujaji, walikuwa wakitumia siku yao ile kwenye ibada na wakiomba dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio hii siku ambayo tuko nayo ni golden chance kama wanavyosema wazungu. Basi tusiiache ikatuondoka, alafu tukaanza kutamani ya laiti ya laiti ya laiti. Kwa haya machache naktafi bihadha alqadr. Nas'alu Allah tabaraka wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.